Kweli gani? Unajua sasa hivi mtandao ya AI, si unajua hiyo. Kwa hiyo nahisi kama sio yeye hata sijui, hebu subiri. Sio yeye, afu mzee nisingizia. Tunajua vitu vingine bana. Yaani mzee anisingizia. Mzee unajua anisingizia wewe.
Wewe sina namba ya mkao.
Sasa mzee namba ninayo kwa sababu ni watu ambao wanachukua, mbona namba yako Mbona namba yako ninayo?
Ukimpigia anasemaje? Sawa, lakini ukinipigia mimi au nikikupigia tunaitana hani sijui nani.
Ah, ule mke wako anapenda masiara sana.
Kwa nini mke wake Kwa nini hakutaki
masiara wewe mazoea gani naye? Wewe ni mazoea gani naye?
Ule unajua mke wake yule ana masiara sana. Anapenda sana kunitania sana kama mwanae.
Anakutania wewe. Mnataniana, si ndio?
Yaani kama si unajua kama mtu wa mama yako anakuita sijui mwanangu kipenzi changu hivyo. Kwani wewe kipenzi cha mama yako wewe?
Mwanao huwezi kumuita hani kipozeo changu. Wapi?
Hivyo vitu kawaida.
Unajua nakuheshimu.
Vijana, shida tu nyie wazee. Yaani huyu vitu unachukua kama kikoloni.
Kwa hiyo mimi mzee ukaona nichukue nafasi, wewe uchukue nafasi.
Sasa mzee anachukua nafasi.
Sasa unapoitwa hani maana yake nini?
Hivyo kaka wewe AI hujaiona hizi sasa hivi. Mpaka kuna watu kibao.
Sikiliza. Hapo nilikuwa na kweli Umethibitisha kwamba chakula unaingia unakula, unakaa.
Sasa ni namba yake ndio hivyo.
Mnapigiana simu unapelekana unakopelekana. Alafu sasa hivi unampigia mke wangu anasubutu kusema.
Sasa Sio kawaida hiyo mzee.
Kawaida kuita
Sasa unaona kuja nyumbani kwako wewe uko unanifukuza mimi.
Sasa nasikia nasema Sikiliza sasa.
Mzee ananifukuza.
Kwa kuwa kufukuzwa uwezi na pale ni nyumbani kama nilivyosema, nakula unakula. Sasa ngoja nikuonyeshe chakula chako.
Sasa mzee.
Ndio. Sikiliza. Ngoja kwanza. Unataka nimfanyie? Unataka nimfanyie? Mimi nasema nataka nimfanyie. Sikiliza. Yaani wewe
Mzee, fanya hivyo. Mzee,
Unachukua mguu.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 ni kukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Katika maisha ukiwa mtu wa kufurahisha watu wengine, mwisho wa siku mtu ambaye atabaki hana fulani wewe. Mimi naitwa Top Content Creator Ivan Oneseven kutokea Maabara ya Mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Ni kama bahati iliyoje, leo nipo na mzee Mapunda, mwenyeji Mngoni wa Songea. Amekuja ana changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba. Nitazungumza naye tujue nini kinamsibu na kama tutaweza kumsaidia. Mzee wangu, shikamoo.
Ah, baba.
Za nyumbani?
Ah, ni nzuri kiasi.
Karibu sana Maabara ya Mahusiano.
Asante, nimeshakaribia.
Ndio.
Mimi kwa kweli nina matatizo.
Najua.
Matatizo makubwa sana.
Pole sana.
Hiki kichwa changu kimejaza matatizo na moyo wangu unasononeka sana.
Pole sana.
Kwa yaliyonikumba.
Ndio.
Najua mimi na mke wangu nampenda, tena nampenda kweli na namheshimu. Sijawahi kumkosea hata hii mara moja. Lakini kwa malipo ya upendo huo kaniletea mambo ambayo ni majeraha kwenye moyo wangu mpaka hata kwenye kichwa, mpaka napoteza hata uelekeo.
Ndio.
Kwa kweli nimekuona kwenye mitandao ya jamii kwa kazi zako, nikakuta hapa ndio sehemu sahihi ya kuja kutatua tatizo langu. Mke wangu najua anachonifanyia ni kibaya sana. Yaani hata ninapofika nyumbani napata shida. Natamani usiku siingie, afadhali mchana nazunguka zunguka huku na huku napata faraja kuliko ndani. Huyu mama amenifanyia kitu kibaya sana. Anatembea na kijana mmoja yuko jirani, tena namfahamu, na ni boda boda, alafu ananibebaga hata mimi wakati nakwenda kwenye shughuli zangu mbalimbali. Sasa yule kijana ameamua kumbeba na yule mama tena, sio anambeba kwa kumbeba, yani ana mahusiano naye. Lakini kila nilipojaribu kutafiti nakuta mama hakubali, hanielewi. Lakini katika uchunguzi wangu nimegundua kwamba lazima yule kuna mahusiano, huwa na chati chati naye na simu, na wakati fulani simu ikipigwa anaweza kaondoka tumekaa wawili hapa, naanza kusikilizia nje, nikasema hii kitu gani namna, nikajua huyu lazima kuna kitu sio. Katika kuangalia angalia nikakuta kuna message zake, Hata nikikuonyesha zimo message ambazo ana chat chat na yule kijana. Na yule kijana namheshimu, sikuamini. Alafu ni mdogo mdogo, hata mama ananizalilisha kabisa mimi.
Sawa, mzee wangu samani, punguza jazba kwanza. Kabla hujaendelea, nina maswali machache ya kukuuliza kulingana na situation ambayo umenisimulia muda mchache uliopita.
Ndio. Ndio.
Swali langu la kwanza, labda wewe na mke wako mna ndoa ya muda gani?
Mtu wa miaka 30.
Miaka 30.
30 ninayo huyu.
Sawa. Na mna watoto kwenye ndoa yenu?
Tunao, tumebahatika kupata watoto wawili.
Wawili.
Ndio.
Ambao wanaitwa nani na nani?
Na sasa hivi wanajitegemea kwa maeneo yake.
Wana maisha yao.
Wanakaa huko. Tumebaki mimi na mke wangu hapa nyumbani.
Sawa, wanaitwa nani na nani wanao?
Kuna Lecho na John.
Ndio. Lecho na John. Sawa. Uligundua lini sasa kwamba mke wako ana mahusiano na huyo bodaboda ambaye umemmention hapo?
Kiukweli ni muda mrefu nilikuwa najaribu kufuatilia. Unajua tena umri wetu huu huwezi kukurupuka, unaanza kuangalia namna mienendo ya mke wako anaendaendaje. Nikagundua mahusiano japo anambeba kumpeleka sehemu, lakini licha hicho kuna mahusiano zaidi ya hicho. Nilipoangalia simu yake nikakuta kuna wanachati naye. Kaangalia zile message nakuta message sio za kawaida. Kwa kweli hilo limenisononesha sana. Nimejaribu kuongea naye kwamba labda ana mahusiano yoyote, akasema hata yule ni bodaboda ananibeba tu kama anavyokubeba wewe. Lakini kiuhalisia hapana, kuna namna, kuna zaidi ya hicho.
Pole sana mzee wangu. Unaweza kanionyesha?
Naweza kuonyesha
Samani. Sawa. Mtazamaji anatuonesha message ambazo anasema alizikuta kwenye simu ya mke wake, ikiwa mke wake anawasiliana na huyo bodaboda ambaye yeye anamfahamu pia.
message zenyewe ni hizi hapa.
Sawa. Kwani mzee wewe ni mstaafu?
Nimestaafu ndio, nilikuwa ni mfanyakazi nimestaafu.
Maana hapa nimeingia tu naona kuna message hapo, hujasikia mkopo wa mstaafu umeongezwa.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji, hizi ni chatting kati ya mke wake mzee na bodaboda ambaye amemmention. Japo zipo ni chache, kwa ufupi sana. Ilikuwa ni Thursday saa 10:22. Message ilianza kwa mke wake na mzee. Roja, hujalala? Nataka nikujulishe kesho nitaenda kwenye kikundi, hakikisha unanifuata mapema. Huyu bodaboda anaitwa Roja.
Yeye anaitwa Roja.
Okay. Then Roja akajibu akaambia, hamna tatizo mama, nitahakikisha nafika kwa wakati. Akamjibu akamwambia, alafu nilishakukataza kuniita mama, we mbona unakuwa uchangamki? Mama akaweka na emoji ya kucheka. Jamaa akacheka pia akasema, si unajua upande bosi upande mpenzi, kuna wakati inabidi heshima ifuate mkondo wake. Akaweka tena emoji ya kucheka. Mama akasema, kadri siku zinavyokwenda we kijana ndo unazidi kuniingia kwenye moyo wangu, sijui hata nini kinaenda kutokea. Roja akajibu akasema, na siku mumeo akijua sijui nitaiweka wapi sura yangu, na kijiweni kuna baadhi ya watu wameanza kuhisi. Mama akajibu akasema, usiwe na wasiwasi, hamna chochote ambacho kitatokea. Mwisho wa siku mimi ndo mwenye maamuzi na ndiyo ninayemjua ninayempenda, lakini yule ni mume wako. Mume wangu vipi? Unataka kusema nini Roja? Usije ukanikera. Nataka utambue tu kwamba yule ni mume wako. Kwa namna yoyote, mwisho wa siku mimi ndo nitaonekana sijitambui. Nani amesema hujitambui? Wewe unajitambua, na mimi ninachokifanya nakijua. Ni mtu mzima mimi, sio mtoto wa 2000. Sawa, mpaka hapo nadhani inatosha. Labda pia nijue mzee wangu, relationship yako, yani mahusiano yako wewe na huyo Roja ambaye umesema ni bodaboda, huaga yapoje? Mnafahamiana?
Tunafahamiana kwa sababu ni kijana bodaboda pale mjini, pale kijijini kwangu. Na ninapokuwa na shida na mimi ananichukua ananipeleka sehemu. Lakini hayo mahusiano ambayo yamekuja message hata mpaka usiku tumelala nakuta message, ndio hapo napopata shida.
Umewahi kuthibitisha kwamba kweli wana hiyo relationship?
Kutokana na zile message. Sasa wewe bodaboda mpaka hata saa 5 usiku tunaye ndani anafanya nini? Anataka afanyeje?
Sawa. Mke wako umewahi kumuuliza juu ya hizo shutuma?
Yani hakubali kabisa. Nimewahi kumuuliza Na kukubali kata kata kwamba hana mahusiano zaidi ya kubebwa na kupelekwa sehemu anaporudi na kurudi.
Sawa. Mwanzoni kabisa nilifuatilia maongezi yako mzee Mapunda, ulijinasibu kwamba hujawahi kumkosea mke wako. Una uhakika na hilo?
Ah, hilo ni kweli. Tena nampenda sana.
Kwa maana yake ndo anafanya vitu visivyo.
Ninashangaa anavyonisaliti tena katika hali hiyo.
Sasa hapa tunafanyaje?
Mimi kiuhalisia nimekuja, lakini kama sitapata jibu sahihi kwa yani utatuzi wa hili jambo, huyu Roja kwanza nitaanza naye.
Na Roja hujawahi muuliza chochote pia?
Sijawahi kumuuliza. Sasa nilikuwa natamani nimuite, lakini na uhakika hatakubali kwa sababu hata mke wangu hajakubali. Pamoja na vithibitisho vile hajakubaliana na hivyo. Huyo Roja mwenyewe atakubali?
Hawezi kukubali.
Lakini nafikiri kitu nilichokuwa nafikiria nimuite nyumbani.
Huyo Roja. Sawa. Vipi watoto wako ambao msema na watoto uliwahi washirikisha juu ya hili?
Mmoja alishagundua ile jambo mpaka kanishiri, baba, singeenda kuna jamaa anaonekana mtandaoni anaweza akatatua ile tatizo. Maana mawazo yangu ilikuwa tofauti na yule Recho. Mimi nilitaka nimuite na mke wangu akija pale mimi nashika kisu, naambia leo utaniambia ukweli. Huyu mna mahusiano hamna, ili nitoe maamuzi magumu. Sasa naona labda nitakuwa nimemforce, lakini niliona suluhisho ni kisu. Nimchimbe nacho kifuani alafu aniambie kama hana mahusiano na huyu.
Sawa mzee wangu. Lakini nadhani kwamba kutumia kisu isingeleta suluhu.
Lakini kwa moyo wangu sasa umefika mahali umejeruhiwa sana. Mpaka napoteza uelekeo. Hata hamu ya kurudi nyumbani inakuwa haipo. Raha inakuwa raha gani kama mke wangu nafika nyumbani kama nafika kituo cha polisi?
Kwa hiyo nyumbani pia kuna ugomvi hapa na pale.
Upo, haukosekani. Yale mapenzi ya kusema mume wangu karibu chakula. Sema si unakiona sikile pale mezani.
Ah, ndio umefikia huko.
Wewe umeshakula? Mimi nishakula muda mrefu. Sasa niandalie chakula afu ya yale mapenzi ya namna gani? Yaani nimefika mahali nimejeruhiwa sana. Hivi ninavyokuambia nimejeruhiwa, hata nikionana na huyo Roja nimeacha hata kumchukua sasa kwenye bodaboda langu.
Hapo uliamua uachane naye asikubebe tena.
Hey, sababu nimemwona huyu ni mume mwenzangu. Sasa tutaongea nini naye? Alafu na yeye akiniona tu anastuka. Huyu bwana siku hizi anapata kama amepata shock kidogo. Kama amepigwa shoti. Najua hapa kuna kitu. Sio bure. Sasa siku hizi hata haniamkishi kama anambia mzee, vipi? Poa?
Da.
Ni poa tena.
Mzee, hayo ni ya kweli au una relate kulingana na situation ilivyo?
Yaani kutokana na nidhamu iliyokuwepo mwanzo imebadilika. Hata salamu sio kama ile aliyokuwa ananipa. Lakini pia anaponiona ghafla anastuka. Anasema, kwa nini anastuka? Kuna kitu lazima. Sio hicho ambacho kinaniumiza, nafikiria kwamba sasa huyu kijana, lakini pia naona huyu niwaite niwakutanisha, lakini bado suluhisho litakuwa halijapatikana. Sana sana naona itaongeza tatizo.
Nadhani kuwakutanisha haiwezi kumaliza tatizo.
Sasa kwa sababu nimekuja kwako, labda utanisaidia, naweza nikafanyaje?
Sawa, mimi nafikiria njia za kufanya ni nyingi. Sasa labda naamini wewe mpaka umetoka nyumbani umefika hapa, kulikuwa na kitu specific umewaza tufanye.
Ndio.
Yeah, tufanye nini?
Sasa nilitaka unisaidie kama uwezekano wa kuwaita tujaribu kuwaulizia tukiwa wote itapendeza. Lakini vinginevyo mimi naonekana mjinga.
Unamwogopa kwani mke wako?
Hapana, simuogopi, lakini namheshimu ila nampenda sana. Lakini kwa haya anayonifanyia amenipotezea uelekeo.
Sawa. Ngoja labda nikuombe kitu mzee Mapunda. Ungenipa kwa ufupi historia ya mahusiano yenu ilikuwaje mpaka mkaingia, kwa sababu mimi naaminigi hamna kitu ambacho kinatokea bila sababu.
Aha.
Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuona amebadilika na vitu kama hivyo?
Kiukweli mabadiliko yake yameanzia pale nilipostaafu. Sasa nikaona mwenendo wake kama sio sio. Mimi nilikuwa na wakati anafanya kazi alikuwa ananiheshimu sana, lakini nilipostaafu tu, najua mapato yakawa yameshuka kidogo. Sasa hapo ndipo kuona kwamba huyu mama sasa nafikiri kuna kitu. Kwanza nilipokuwa naingia ndani nakuta ananiangalia, yaani naonekana huyu vipi? Kabia vipi na unaumwa? Asema hapana. Sasa shida nini? Ah, ni kawaida tu.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa kilichokuja kunistua kwa mara ya kwanza ambapo mpaka moyo wangu kapata shock, simu iliingia, alafu wakati baada ya kuongea pale akatoka akaenda kuongelea nje.
Mm. Mm. Ah.
Kwa chama cha waliooa, inapotokea jambo kama hili linaumiza kichwa sana.
Mm. Kumbe waliooa wana chama chao.
Na maumivu ya mtu aliyeoa, nikiongelea jambo kama hili wanalifahamu kabisa, linaumiza mno.
Mm.
Unapata maswali mengi mengi. Kwa nini asiongee hapa? Kuna siri gani? Kuna siri kati ya mimi na yeye? Kama anaweza akaenda kuoga na mimi akavaa hivyo. Sasa ili simu tu ndio, kuna siri gani hapo? Kwa kweli mimi sikumuelewa.
Mm.
Alivyorudi na mimi nikabadilika kidogo. Nikamwambia vipi, hiyo simu ina shida gani? Ya kifo? Kawaida tu.
Mm.
Sasa mbona umeenda kuongelea nje? Kwani kuna tatizo? Wewe unataka ya hayo mambo hayakuhusu wewe.
Anakwambia wewe.
Mimi hayanihusu. Sasa mimi kama mume kuna jambo ambalo sinihusu kweli? Hata ungekuwa wewe unaweza hivi samani, lakini wewe umeshaoa?
Mm. Hapana, bado sijaoa.
Basi machungu ya mke ndio yako pale. Ukisikia mwanaume amechanganyikiwa anaanza kupita ovyo ovyo, ujue heshima ya ndani imeisha. Hata uhusiano ule wa karibu upo, kwa sababu kuna sehemu nyingi, yani kuna kipindi ambacho mtu anapofika jioni anajisikia kuwa karibu na mwenzake, lakini unakuta mtu anaona nimechoka, angalia kule, nimechoka.
Mm.
Nimechoka, ni umekuwa unafanya kazi gani? Sasa najisikia vibaya. Unajisikia vibaya kwangu? Gabi, unaumwa? Hapana. Unajisikia vibaya vipi? Lakini kwa sababu ni mtu mzima, nimekuwa nikiwa mvumilivu kidogo. Lakini uvumilivu una mwisho wake. Niliongea na wenzangu fulani ambao wameoa, lakini majibu huwa yanatoka tofauti tofauti.
Mm.
Kwa mfano,
Mm.
unafika pale, sisi tuliozoea zamani tulivyokuwa tunaishi mke na mume, tuna chakula kinaandaliwa, unakuta mama anasema, naambia mimi nilikuwa nakusubiri hivi, nilikuwa nakusubiri, umechelewa.
Mm.
Namwambia samahani mke wangu, tulikuwa na kazi. Sema yani nimeshinda na njaa nakusubiri, chakula kiwezi kushuka bila wewe kuwepo. Sasa nimefika mahali anasema chakula kile pale. Naambia wewe njoo tule. Mimi tayari. Sasa nika tayari. Nikamwambia sawa. Nakula, alafu yeye ananiangalia. Alafu mara simu inaita natoka.
Mm.
Akitoka wewe unaendelea kula huko. Inapita karibu nusu saa hajarudi. Baadaye anasema natoka kidogo. Unaenda wapi? Yaani mimi ruti zangu za zamani nilikuwa ananifahamisha.
Mm.
Mwanangu leo nitatoka, leo tunaenda mahali fulani, leo tunaenda mahali fulani. Lakini sasa hivi anajiondokea tu. Nikiuliza usafiri. Kwani wewe hujui usafiri wa Dar es Salaam? Usafiri umefanyaje? Ulikwenda wapi? Tulienda nimsindikiza mwenzangu Mbagala. Kwa nani? Yaani anachoeleza hata akiingia akilini kwangu. Sasa kuna siku nilichukua nyengo nikataka nimkate.
Nyengo.
Hey, si unajua nyengo zile za kwetu zimekata kona hivi.
Sasa umkate na nyengo kwa ajili gani?
Ananiule ananijibu fyongo. Yaani ananiambia eti ameenda Mbagala. Mbagala unaenda unapataje safari ya kwenda Mbagala bila mimi taarifa?
Mm.
Kawaida huwa tunaagana. Mimi mwenyewe mwanaume, lakini namwambia mke wangu mimi leo natoka naenda mahali fulani. Na nikichelewa napiga simu, halo. Tumechelewa bana, niko sehemu fulani. Kama niko na mwenzangu anaongea, ana shemeji yako yuko hapa, anaongea naye anajua. Sasa mimi hanipi ushirikiano huo. Kuna kipindi ananiambia niko mahali fulani, nakuta taarifa zinazokuja sio kule alikokuwa. Kibaya mno. Alianza kuongea na shoga yake, anauliza, anambia mimi unajua bwana, wewe bwana, mimi nina mambo yangu yanaenda huko. Bwana ukimtegemea bwana ufiki mbali. Na mchepuko wangu. Sasa kilicho
Kwani mzee hadi mke wako ni mtu wa age gani? Ni mtu mzima kama wewe au ni binti? Maana umezungumzia ishu ya kuwa na shoga.
kiukweli
Nadhani kuwa mambo ya kuwa na marafiki, mashoga ni mambo ya mabinti au hadi wazee waga wanafanya hivyo vitu.
Tena wazee ndio wamelianzisha hilo. Wao ndio wana chimbuko, hata mabinti wameiga kwa hao. Wanao marafiki zao kabisa ambao wanakuwa nao.
Mm.
Sasa kitu ambacho nilianza kukifuatilia kwa karibu, unajua sisi tuna heshima ya kiuzee, kiutu uzima.
Mm.
Unapoona jambo hukurupuka, unaenda naye taratibu.
Mm.
Wakati fulani ukimwona kuna jambo amefanya unajifanya kama unapotezea.
Mm.
Lakini sasa kuna message zilizokuwa ninazifuatilia.
Ndio hizo za shoga yake.
Akasema jana, akasema bwana, mimi jana nimetoka, alichokipata huko, acha bwana, hela nzuri, jamaa mzuri. Akasema wako vipi? Akasema kwa kwangu bwana, si unajua maboda boda hawa wao, yeye hela kidogo
Yaani kwamba yeye alikuwa anawasiliana na huyo rafiki yake, mwenzake akawa anamtambia kwamba amepata bwana mzuri mwenye hela.
na mwenzake Sasa ambaye bwana mwenye uhakika. Sasa akasema hivi wako kwako, kwa kwangu si unajua ni boda boda.
Mke wako ndo anasema hivyo.
Sasa boda boda atakupa ngapi? Amekupa sana 5,000.
Da, pole sana mzee wangu.
Sasa kumbe kuna hiki. Sasa kwenda kwenda ndani ndani, sasa kufuatilia ile issue kwenye nani? Unajua ni kichwa kitaka kupasuka. Sasa huyu kumbe ndio haya. Sasa sikiliza. Nimuuliza mke wangu, rafiki yako unaonana naye, kwani kuna mambo mliongea naye? Akasema rafiki yangu yupi? Nikamwambia kwani nao wangapi? Shoga yako kule. Ah, na wewe unafuatilia na mambo ya wanawake bwana. Na maana mambo ya wanawake mimi nikijua nina tatizo gani?
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo. Lakini sasa liwe ile tatizo liwe mambo yenyewe yawe mazuri. Sasa walichokuwa naongea nayo sio kizuri. Jinsi wanapopita pita mienendo yao. Message zikiingia zinasumbua. Lakini hata usiku anapokuwa nimelala, kumbe mwenzake kutokana na shida iliyoko kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu, hata usingizi siupati, ni wa mang'amng'amu. Nasikia wewe wasiwasi yako nini? Mimi nimekupa michongo yote huyu, hata sasa hivi ukitaka kutoka natoka, amelala, nimechoka kabisa hivi.
Da. Unaweza ukasaidia tuone hizo za shoga yake, yeye na shoga yake.
Hizo message Mbona zipo? Alafu afuti.
Bwana mtazamaji, Afuti. Mtazamaji, mzee anatuonesha meseji za ambazo zilikuwa ni kati ya mke wake wa ndoa pamoja na rafiki wa mke wake, jina maarufu ni shoga, yani shoga wa mke wake, yani rafiki wa kike wa mke wake. Kwa hiyo ni mwanamke kwa mwanamke.
Si unaona hiyo bwana?
Sawa. Na nitakupitisha haraka haraka kwenye hizo message zao. Shoga yake anaitwa Azina. Anaitwa Azina. Sawa. Azina alituma message akamwambia, habari za asubuhi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.